Imanueli, Mwami wanje halala nende sie. Imanueli, Mwami wanje halala nende sie. Oh, unia mushalo wananga papa bandali nindi wanga papa mwami wanje nende sie. Imanueli, Imanueli, papa alala nende sie. Imanueli, Imanueli, mwami wanje alala nende sie. Imanueli, mwami wanje alala nende sie. Mulindi wanje, mukhonyi wanje, Imanueli, papa unindanga andi ukhonyanga papa alala nende sie. Unindanga, unindanga papa alala nende sie. Imanueli, Imanueli, mwami wanje alala nende sie. Alala, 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 ah. Mwami wanje alala nende sie. Alala, alala, ah. Papa alala nende sie. Imanueli, Imanueli, mwami wanje alala nende
Mbona hiyo sauti
mwami wanje alala nende sie. Lwandali ndakora mushalo
ina kill nini, inashukisha hiyo uzito wa hiyo chorus.
wananga papa bandali nindi wanga papa
Sasa nilikuwa nataka hiyo chorus verse yako ifike hapo. Uingize Emmanuel. Umeshika hesabu yako.
Ifike hapo.
Eh, ndio tuingie Emmanuel. Like we engage tena watu, unajua tumeanza tu.
Yeah.
Engage tu kiasi. Chorus iingie. Watu wakuja wapige hiyo chorus, wapige mpaka
Juu hiyo nini, juu hiyo chorus pia iko na hizo ma adlibs, eh?
mushalo
yeah. So utakuwa na
wananga papa bandali nindi wanga
mka.
Very good.
papa
Yeah, vitu short and sweet.
Umeshika? Yeah. Maneno kiasi tu ndani kwa point.
papa mwami wanje alala nende sie.
Hizo utazifanya tu.
Emmanueli, mwami wanje alala nende sie. Emmanueli, Emmanueli, papa
Sio unashika hiyo concept.
Eh.
Watu wanaendelea backup inaendelea tu.
alala nende sie. Emmanueli, Emmanueli, mwami wanje alala nende sie.
Music. Yeah. Sasa hapo unawekea interlude tu kidogo. Chorus ya pili.
Unendanga
So umerudia ile. But sasa utafikiria saa mengine sasa.
Yeah.
Yeah. Acha niangalie nini nilikuwa umefanya hapa.
Emmanueli, mwami wanje alala nende sie. Emmanueli.
Badilika.
Mahali kuna nataka ni extend kiasi. Kutoka hapo Emmanuel inafaa kuwa inaingia. Acha nijaribu kuhesabu hii basi.
Mwami wanje
Vitu utafanya.
Eh.
Tunaenda, tunaenda. Alafu ingine. Ndio hiyo unaenda. Bado naenda, bado naenda, bado naenda, bado. 1, 2, 3, 4.
Mwami wanje
Boom, boom. Woo!
Mwami wanje
Twende, twende. Kameshika.
Mwami wanje
Na hii kitu naweza
Eric Mukabwa.
Mkabs, Mukabwa. Kijana wa PA.
Nimerealize kitu. Kitu kizuri sana nimerealize ni hii.
Rose, rudi nyuma kidogo.
Alafu nifanye tilt. Ah, safi kabisa. Eric mwenyewe on the mix.
Ndani ya IPA.
Who can what you?
Uamini.
Okay. Kama kuna kitu inanibambanga ni set zingine. Umepata tu mtu
Mwami wanje halala nendesye.
Lakini pia inasaidia.
mwanaume anakanga sitoi.
Kando tu pale kumsupport.
Na unamsikianga tena hapo nyuma unasikia kuna ndugu.
Ana support dada.
Mwami wanje halala nendesye. Halala nendesye mwami wanje, mwami wanje
Sasa hapa ni hapa katu, yani hapa ni akapele akaundo. Niliweka maji nikasahau.
Mwami wanje, mwami wanje
Hapa uhitaji. Unajua umetoka mafunzo.
Eh.
We imagine umetoka kupiga hizo mambo.
Mm.
Unaona hata wana vyombo wameacha drum na waimbaji backup.
Mm.
Sikiza hii concept.
Halala nendesye mwami wanje,
Unatoka umeenda.
mwami wanje halala nendesye.
Umejipangusa, unatafuta kitambaa. Uko zile za sasa baada ya hiyo unarudi.
Mwami wanje
Unawaka sasa. Sasa umerudi unapangusa jasho.
Sasa ni nini?
Mwami wanje halala nendesye.
Unajua ukitaka muziki inakuwa na mambo.
Nimekupata?
Ukitaka to feel hii song, tunataka tukuone kwa uwanja. Were ati studio, hatuko studio bro.
Mm.
Ni hapa tu ndio tuko studio.
Kwa field ya.
Hapa tuko uwanja mazee. Hapa tuko, hii ngoma ni ya field, ni ya uwanja. So unapiga hivi ukijua hapa nimewaka, alafu unatafuta kitambaa. Dada anakuletea kitambaa.
Dada.
Nipe kitambaa wewe.
Dada ndani ya roho tafadhali.
Unaingia ya pili. Unawasha. Sasa ya pili unajua hakuna kitu kingine unakuja kuimba. Ni imeshika.
Ni kumaliza event.
Event imeisha.
Yaani unajua unafaa umalize event saa ile watu wanataka event.
Imeisha, wewe unamaliza. Wewe unawakisha kabisa. Watu wanaanza kukasirika na wewe unasema, wewe hebu tuende tupige ya pili. Sasa hapa ni kuongelea kwa hiyo nini sasa? Kwa hiyo chorus, ya chorus ikiimba sasa.
Kwa ile basi ya mwisho.
Mpaka ile ya nini? Ile
Kuna basi ingine?
Ah, basi zilisha.
Asante.
Basi gani ulisikia basi? Hapo ni muziki.
Nice. Haya.
Twende. Twende tupige.
Direct me, nipange.
Hii tunaenda kama tumeenda sasa. Tunaenda kama tumeenda. Relax kabisa. Anza pole pole kuja.
Inakuwaje watu wangu? Yaani tumekuwa na good time, tumekuwa na session na wacha tumalizie, tusiwapatie utamu wote waka usipatie master tafadhali.
Tatizo pate master.
So by the way, huyu anaitwa Phil K Karani. Ni producer ambaye mimi nikiingia kwa muziki alijua unyonge wangu, alijua udhaifu wangu na akanivumilia na akasimama na mimi wakati sikuwa na lolote, sikuwa na chochote, nilikuwa nimekonda, nimechapa, lakini aliona something in me na I thank God kwa sababu hiyo kibali si kitu cha kawaida. So me I'm back, nimerudi, labda Karani awambie amenisign, amenichukua ama kumekuwaje ndio mimi nikuwe hapa. Hebu sema kitu man.
Mi nitawasalimu kwa jina nyingi, nitawasalimu kwa jina la Yesu, nitawasalimu kwa jina la utukufu wa Mungu. Vile unavyomwabudu Mungu haijalishi unapitia njia gani, bora tu unajua unaabudu nani.
Yes.
Hivyo ametambulisha Rico kwamba mi naitwa Karani, jina ya kiusanii ni Phil K, wengine wananiita The Sound President, wengine wananiita ule mjamaa kwenye mawaya. Huyu ndugu ile inaitwa recovery, amepotea kwa muda wa miaka kama 9 akifanya shughuli za muziki tu sawa sawa, lakini ikawa kwamba nami najipanga panga kule sehemu nyingine.
9 years.
Hata mimi nilikuwa nimeenda break kidogo, ila nikasema kwamba wakati narudi vizuri tamwalika aanze kufanya kazi. Wale ambao wanajua sheria za kusaini, sheria za kulipisha ma project za mziki, haya shughuli hivyo hivyo, ukishikanisha hivyo inakuwa na story nyingi, ila huyu ni ndugu ambaye nimemchukua nikasema kwamba lazima aendelee kufanya kazi. Hiyo siri ya kwamba amesaini ama amefanya hizo, mtu asiwadanganye.
Bla bla mingi sije tukakutana kotini.
Mtu asiwaambie, ila tumejitoa kwamba tufanye kazi na huduma isonge.
Yeah.
Na wewe ambayo uko kule nje ambayo bado uko na wasiwasi kwamba huwezi fanya kazi, omba tu Mungu akuunganishe na mtu ambaye ataelewa ni nini unataka kufanya, aelewe nguvu yako na aelewe uwezo wako na aelewe kwamba ni wapi huwezi, na wewe uelewe kwamba ni wapi anaweza kama producer ama yule ambaye atakuelekeza ama director. Haijalishi, inaweza kuwa kwamba hata si muziki. Sisi ni wale ambao tumeitwa katika muziki, ndio maana tuna ile roho ya tunapeana bure. Unajua ile unachukua muda wako tu kwa ajili ya kufanya hii kazi vizuri. So yale mengine ambayo Mungu atakuwa ametufungulia tutafanya pamoja, tutaendelea kupatana katika hizi session za kutengeza muziki, session za kuzungumzia muziki na mengine mengi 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 ambayo yanahusiana na muziki.
Yeah.
Si Mungu atawabariki sana.
Yeah. Amina. So
Wale wanataka kunitafuta, tafadhali usinitafute direct, nitafute kupitia huyu ndugu Eric. Kama umempata kwa hii channel yake, nitafute kupitia yeye. Ndio neema itoshe bwana.
yeah.
Unaweza kuja na neema ambayo imepitia kutoka kwa Eric.
Yeah.
Ukija na neema yako unaweza kosa.
Sure.
So kuwe na heshima.
Yeah. So ni hivyo manze, tumekuwa na session leo na muona zile vitu tumefanya. Wacha huu wimbo Brother, ushughulikie uishe, alafu tukiurelease pale ukiwa na mafuta mengi, ukiwa na moto mwingi sana, alafu najua utabarikiwa pale nje. Na leo I think tumefika hapo, eh?
Kabisa.
Tuendelee na mixing na mastering, tutafute video msee mwenye Samaritan, director Samaritan, tafadhali huu wimbo usiwache, huu wimbo usikose video kwa sababu ati wewe unafanya content creation, sijui loyalty test, sijui human interest.
Malize malize sasa. Wale watu wameguzwa.
Manze, huu wimbo usilale kwa sababu yako bro, eh?
Uja.
Imeshikwa na the engineer. But bro, mimi nashukuru manze. Yani mwisho wadi nasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Kuliko mwanzo
Mwanzo ulikuwa mbaya, lakini tunaona mwisho utakuwa mzuri.
kweli kabisa.
Mimi najua utanishika mkono, tutashikana mkono tuende mahali Mungu anataka.
Amen.
Na najua hii si kawaida. After 9 years tunaweza kaa hapa saa hii tunafanya production, si kawaida. Mimi huko ni home, huko ni home. Tutaongea behind the camera ama kwa simu nipigie, nitakuleta hapa. Huyu mtu utaongea na yeye, utampatia hizo elfu mingi zile unahisi.
Mamilioni ukipenda.
Mambo zikuwe nzuri. Bye bye, Eric Mukabwa. FK IPS.
Baraka za Mungu.